Merry Christmas. Mama Vijacho leo na jambo lenu kuhusiana na Christmas. Karibu sana. Ni Christmas tena. Bila shaka tunatakiwa kuweza kumshukuru Mungu kwa maana kwamba Christmas ambayo ilikuwa ya mwisho ni ya mwaka jana. Kwa hiyo kuna mwaka mzima umepita mpaka sasa hivi unakuja kuona kwamba ni Christmas nyingine. Sasa mama mjamzito, unapokuwa katika kipindi hichi cha Christmas, kuna mambo ambayo unatakiwa kuweza kuzingatia. Nataka kuzungumza kuhusiana na mambo ambayo unatakiwa kufanya katika kipindi cha Christmas, hasa hasa katika siku ya Christmas, lakini vile vile kuna mambo ambayo hutakiwi kuweza kufanya kama ni mjamzito. Hapa nazungumza na kina mama wajawazito au mama vijacho. Mambo ya msingi kabisa ambayo unaweza kufanya au unatakiwa kufanya katika kipindi hichi cha Christmas au siku ya Christmas. Jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni vema kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupa uhai katika kipindi chote cha mwaka mzima mpaka umekuja kuona tarehe 25 mwezi wa 12 ya mwaka mwingine. Kwa hiyo unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuhusiana na hili kabla hujaanza kufurahia. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya ni kumwombea mwanao ambaye yuko tumboni. Usisahau kumwombea mwanao, japo jambo hili linatakiwa kufanyika kila siku unapokuwa unaamka. Lakini siku ya Christmas ni vema kuhakikisha kwamba unamwombea mwanao ambaye yuko tumboni ili aendelee kukua kwa afya njema na mwisho wa siku ukaja kujifungua. Lakini jambo ambalo hutakiwi kuweza kusahau kabisa ni kuhakikisha kwamba unaombea wahudumu wa afya ambao watakuja kukuhudumia kipindi ambacho utakuwa unajifungua. Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya kina mama ambao wanawezekana amepata mimba, amekaa na mimba yake miezi 9, lakini siku ambayo ameenda kujifungua akampoteza mtoto, au wakati mwingine akapata madhara makubwa sana kwake mwenyewe, lakini vile vile na kwa mtoto. Sasa hayo ni mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa kuweza kufanya, na hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na ulaji. Unajua kwamba katika sherehe hii ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo ni sherehe ambayo watu wengi wanafurahi kwa kula pamoja na kunywa vinywaji tofauti tofauti. Najua kama mama wa kijacho au baadhi ya kina mama wajawazito wanapenda, pia wengine baadhi ya kina mama wajawazito wanapenda soda. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ambayo wanafurahi na kuweza kunywa. Kwa hiyo wanakunywa soda. Kwa siku hii ya Christmas na kushauri unywe chupa moja tu ya soda, na huhitaji kunywa zaidi ya chupa moja. Lakini vile vile mama mjamzito, ningependezwa sana kama siku hii ya Christmas utaendelea na utaratibu wa kunywa maji. Kunywa maji kama kawaida, na tunasema kama mama mjamzito unatakiwa kunywa maji kuanzia lita 2 kwenda juu. Kwa hiyo unaweza kunywa lita 2.5 mpaka lita 3 kutegemeana na uzito wako. Sasa ni vyema kuhakikisha kwamba unatumia maji kwa kiwango kikubwa kuliko soda. Lakini jambo lingine ni kwenye swala la ulaji. Mama mjamzito au mama kijacho katika siku ya Krismasi ni vyema kuendelea na utaratibu wa kula kidogo kidogo, ila mara nyingi. Unaweza kula chakula chako katika mgawanyo mdogo mdogo, hata mara 5 mara 6 kwa siku. Huhitaji kula chakula kingi sana kwa wakati mmoja. Hii inaweza kukuletea changamoto tumbo kujaa, ukapata changamoto nyingine katika kipindi hichi ambacho unakuwa unasherehekea Christmas. Lakini jambo lingine ambalo hutaki kuweza kulisahau ni kuhakikisha kwamba unapata utulivu, relax nyumbani kwako. Kaa na familia yako, tulia, usiwe na wasiwasi. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa na changamoto ya mimba zao kuweza kutishia kuharibika, au inawezekana ni mimba 3, 4 zilishatoka huko nyuma na hii ni mimba ya 5 ndio imeanza kufika mwishoni mwishoni, miezi 6, 7. Umekuwa na wasiwasi, umekuwa na dawa nyingi unatumia na uko bed rest, umetulia, umekuwa na msongo wa mawazo, unaogopa, una wasiwasi. Ningependa kukutia moyo kwamba kama wewe ni msomaji wa Biblia, nenda kasome Mathayo Mtakatifu sura ya 6, soma mstari wa 24, 25, 27, 28 pale utajifunza kitu. Kuna vitu ambavyo hutakiwi kuwa na wasiwasi, kwa sababu hatuna uwezo sisi kama binadamu wa kuongeza hata maisha yetu, hata kimo cha mkono wetu mmoja huu. Kwa hiyo ni vyema kupunguza wasiwasi. Maisha yako, ujauzito wako, changamoto zako, mwachie Mwenyezi Mungu, atakusaidia na mwisho wa siku utafanikiwa kwenye jambo lako la kujifungua mtoto ambaye ana afya njema. Unaweza ukaenda vile vile kwenye Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 25, japo kwa unaweza kuanzia mwanzoni haba 23, 22 ukaendelea mpaka 27, 28 pale. Utajifunza kitu kikubwa sana kama umekuwa na wasiwasi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi hata kama umepata huo ujauzito, mwanaume amekutelekeza au anakwambia mimi sitaki kuendelea na wewe kama umekuwa mjamzito, kwa hiyo nitakuwa hiyo mimba uweze kuitoa. Sasa usije ukajidanganya na wewe ukamfuata huyo mwanaume uweze kutoa hiyo mimba ambayo uko nayo. Kwa hiyo wewe sherekea hii Krismasi, mwachie Mungu, Mungu atakusaidia na utakuwa vizuri tu. Jambo lingine ambalo unatakiwa kuhakikisha kwamba unalifanya, usisahau kunywa Dawa za kuongeza damu. Zile dawa tunaita ni dawa, lakini ni dawa lishe, kwa maana kwamba zina madini chuma, lakini vile vile zina madini mengine, inawezekana ni magnesium, kutegemeana na dawa ambayo unaitumia. Lakini vile vile zina baadhi ya vitamin, inawezekana vitamini B9 au tunaita folate au folic acid, lakini wakati mwingine zina vitamini B12. Vile vile zina vitamini nyingine kama vitamin D, madini mengine kama calcium ambayo ni ya muhimu katika afya yako wewe kama mjamzito, lakini vile vile mtoto ambaye anakuwa tumboni. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba hausahau kunywa hizo dawa katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini vile vile ningekushauri kwamba uhakikishe kwamba kwa wale ambao umekuwa na kisukari au umekuwa na pressure, inawezekana inahusiana na ujauzito au sio pressure ya ujauzito, na kuna dawa unazitumia, basi usisahau kuweza kunywa hizo dawa. Lakini vile vile katika ulaji wetu tuhakikishe kwamba tunapunguza wanga. Kuna mapilau, najua leo mnapika pilau nyingi sana. Kwa hiyo punguza ulaji wa wanga, badala yake basi tumia zile mboga ambazo mmezipika, tumia protini, unaweza kupata maziwa kiasi fulani. Lakini vile jambo lingine ambalo unataka kuweza kulifanya ni kuhakikisha kwamba kama umepata bed rest, hata kama umepata mwaliko labda kwenda sehemu kwa ndugu yako na unaona hakuna uwezekano wa kuweza kwenda, basi ni vyema unaweza ukatoa tu udhuru na ukatulia tu nyumbani, ukarelax, ukaendelea na familia yako, kuliko kuwa unatembea tembea au unasafiri haswa kwenye bodaboda au bajaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inaweza kaongeza hatari ya mimba yako kuweza kuharibika, hususan kwa wale ambao wamefanyiwa ile upasuaji ambao tunaitwa cervical cerclage, wamefungiwa kizazi chao kwa sababu wana udhaifu wa mlango wa kizazi. Kwa hiyo ni vyema kupata utulivu, punguza msongo wa mawazo, usiwe na wasiwasi kama nilivyosema mara kwanza, lakini vile vile tulia nyumbani na upate kinywaji. Kama utatumia soda basi tumia soda chupa moja tu inatosha, maji ya kutosha lita 2 au lita 2.5 na kuendelea. Lakini vile vile unaweza ukaenda ibadani siku ya Christmas, nategemea na ujauzito wako labda na hali yako ilivyo. Unaweza ukaenda ibadani au kanisani ukaenda kushiriki ibada na wenzako. Lakini kama unaona hauna uwezo wa kwenda ibadani, unaweza ukasikiliza redio au ukafungua TV yako pendwa ukaangalia channel ambayo inaelezea kuhusiana na mahubiri katika siku hiyo ya Christmas, na mwisho wa siku ukapata muda mwingi wa kupumzika au ukasherehekea na wenzako bila kuweza kuathiri afya yako ya ujauzito. Sasa ningependa kuzungumzia mambo yapi ambayo unatakiwa kuto kuyafanya katika siku ya Christmas au katika sherehe ambayo unajua kwamba unaweza kula ukanywa ukiwa na wasiwasi. Mwisho wa siku inaweza kuathiri afya yako, lakini vile vile na afya ya mtoto aliyeko tumboni. Hata kama umeachwa, kama nilivyosema la kwanza, umetelekezwa, labda hauna pesa kwa ajili ya kuenjoy hii Christmas, basi hakikisha kwamba maisha yako unamkabidhi Mwenyezi Mungu, lakini vile vile unapata muda mwingi wa kuweza kurelax. Usinywe maji labda kikombe kimoja kwa siku, hayatoshi. Lakini vile vile usinywe vinywaji kama soda aina tofauti tofauti kwa kiwango kikubwa, soda 2 3 hazina maana zaidi, zinakupa tu ladha mdomoni, lakini hazina faida yoyote mwilini. Lakini vile vile jambo lingine ambalo nataka kufanya, usinywe pombe. Wengi inawezekana kwamba walikuwa wanakunywa pombe kabla ya kuwa mjamzito. Alipokuwa mjamzito akasema, mimi leo naenda kunywa glass moja tu, sio mbaya, nifunge Krismasi. Hapana, hutakiwi kuweza kunywa hata glasi moja katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba usinywe bia au usinywe wine au usinywe kileo chochote ambacho kinaweza kuwa na changamoto. Mimi ningekushauri kwamba usiende kwenye maeneo ya club katika siku ya Christmas, kwa sababu inawezekana wewe ulikuwa unakunywa pombe mara ya kwanza na sasa hivi umeweza kusimama katika kipindi chako cha ujauzito, lakini unavyoenda club unaongeza uwezekano wewe kuweza kuonja hata kupata glasi moja ya bia. Kwa hiyo mwisho wa siku ukaleta changamoto katika ujauzito wako. Unaweza ukapata chakula chako, lakini epuka kula wanga mwingi. Usile pilau sahani imejaa. Sahani imejaa mpaka juu. Usije ukaacha kula matunda. Kama parachichi ni mazuri sana, hata kwa wagonjwa wa kisukari unaweza kutumia parachichi bila shida yoyote. Kuna soda baadhi mtu wa pressure hatakiwi kuweza kunywa, kwa mfano kama Coca-Cola, Pepsi zina kafeini na mwisho wa siku inaweza kaongeza kiwango cha kafeini na ikaleta changamoto. Lakini vile vile inawezekana umeletewa chocolate ambazo zina kafeini pia si nzuri kwa mama ambaye amekuwa ana pressure katika kipindi chake cha ujauzito, lakini vile vile kafeini sio nzuri sana katika afya ya ujauzito. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kuhakikisha kwamba haulifanyi ni wewe kuhakikisha kwamba unafanya zile movement ambazo si za kawaida, na endapo kama umezuiliwa na daktari wako. Inawezekana umezuiliwa kwamba upate muda mwingi wa kupumzika. Leo ukaanza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hiyo haishauriwi kiafya na inaweza kuwa na changamoto. Kata tamaa, usikate tamaa katika kipindi chako cha ujauzito. Inawezekana una maumivu makali sana katika kipindi cha ujauzito, unatumia dawa nyingi zinakuletea kichefuchefu, na nimesema hapo nataka kunywa maji mengi, lakini unakuta maji ni kama dawa, ukijaribu kunywa kidogo unatapika. Usikate tamaa. Cha msingi ambacho unaweza kufanya ni kwamba unaweza ukachukua hayo maji ukamiminia, ukakamlia limau, au ukachukua maembe ambayo ni mabichi ukanywea na maji, au kama umeshindwa unaweza kula matikiti ambayo yana maji mengi na yakakuongezea maji. Lakini kama umekuwa na kisukari, basi tikiti punguza, usile, na hakikisha kwamba unakunywa maji mengi ya kutosha, lakini vile vile na kufuata mlo ambao umeelekezwa na daktari wako na dawa ambazo ulikuwa unatumia. Kingine ambacho hutaki kabisa kukifanya ni kuacha dawa za kuongeza damu katika kipindi ambacho unajua kabisa kwamba leo ni siku ya Christmas. Hakikisha unakunywa zile dawa, ni muhimu sana katika kuongeza madini chuma ambayo yatakusaidia kuongeza damu, lakini vile vile kumkinga mtoto wako kupata changamoto ya mgongo wazi au ubongo wazi. Sahau dalili za hatari: maumivu makali ya kichwa, kushindwa kuona vizuri, mpata maumivu ya tumbo makali ambayo hayavumiliki, lakini vile vile kutoka maji ukeni au damu ukeni, lakini vile vile kushindwa kupumua, kuchemka sana. Ni vema unahakikisha kwamba unaenda hospitali. Si kwa sababu imekuwa Christmas ukapata hizo changamoto na ukakaa nyumbani ukasubiri uende Boxing Day au usubiri mpaka zifike siku kadhaa mbele, inaweza kawa changamoto. Mtoto amepunguza kucheza, ni vema kwenda hospitali kwa ajili ya kujihakikishia kwamba mtoto yuko salama au la. Lakini vile vile kuna mambo mengine mengi inawezekana sijaongea, basi ni muhimu sana kuweza kuyachukulia manani na kuweza kuyafuata katika kipindi hichi cha Christmas. Nikutakia sikukuu njema ya Christmas, uendelee kuenjoy. Bila shaka utaitumia nyumbani ukiwa na familia yako, mnaendelea kuenjoy, lakini vile vile mnaendelea kumshukuru Mungu, vile vile na kumkaribisha Yesu Kristo katika maisha yenu, ili mwisho wa siku aweze kuwaongoza katika maisha yajayo na mtoto aliyoko tumboni. Mtu na swali unaweza kuniuliza hapo chini, na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Tukutane mwaka mpya, mwaka 2024, Mungu akipenda. Karibu sana.